Hivi watu wengi wamekuwa wanajiuliza sana kwamba stori za P Diddy ni lini zitaisha au zitaweza kutokomea, lakini kila siku baada ya siku zinavyozidi kwenda matukio yanazidi kuongezeka ambayo yanakuwa yanamhusu P Diddy. Sasa kuna tukio lingine hapa bana limeweza kunishtua sana hata mimi. Sasa mwigizaji bana Jamie Foxx ambaye amejikuta kwenye mjadala mkali baada ya kumzungumzia kwa madai kwamba msanii au mfanyabiashara ambaye anafahamika kwa jina la P Diddy Combs ambaye anaweza kuwa chanzo cha matatizo yake ya kiafya ambayo yalisababisha kulazwa hospitalini mwaka jana. Kumbuka kwamba Jamie Foxx mwaka jana aliweza kulazwa kwa maradhi ambayo ya kiafya ambayo alikuwa yanamsumbua sana kwa muda mrefu zaidi, mchekeshaji huyu kutokea kule nchini Marekani. Sasa kwenye tamasha lake jipya la vichekesho ambalo lilifahamika kwa jina la What Had Happened Was bana lilirekodiwa kwa Atlanta, Foxx aliweza kuzungumza matukio hayo huku baadhi ya mashahidi wakiripoti maelezo yenye utata kabisa. Maelezo yalikuwa na utata kinoma noma kuhusiana na P Diddy juu ya uhusiano wake Foxx pamoja na P Diddy. Sasa kwa mujibu wa Chuck Jock ambaye ni producer ambaye aliweza kushiriki katika baadhi ya kazi ambazo anazifanya Foxx, aliweza kushuhudia matamasha mawili ya Foxx ambaye aliashiria kwamba P Diddy anaweza kuwa alihusika katika matatizo yake ya kiafya na kwamba Foxx alimripoti kwa FBI kwa kile ambacho kilidaiwa kuwa ni kitendo cha kuhujumiwa. Bana Foxx aliweza kuhujumiwa pamoja na P Diddy. Hata hivyo, Dennis Lay White ambaye alipata waweza kuhudhuria katika sherehe hizo alieleza kuwa Foxx alitania kwa kusema kwamba kama kweli Diddy alihusika ningekuwa nimesha kufa, au sio? Anasema hivyo Foxx. Lakini Foxx alipokuwa akieleza kufurahia fursa ya kuweza kurudi jukwaani, hakuweza kutoa maelezo tofauti tofauti, lakini pia maelezo kamili kuhusu tatizo lake la kiafya. Katika ujumbe wake alitoa shukrani kwa hospitali iliyomtibu Atlanta na kusema kwamba nilipata nafasi ya kusimulia upande wangu. Sasa Jamie Foxx alipokuwa akieleza kufurahia fursa ya kurudi jukwaani, hakutoa maelezo kamili kuhusu tatizo lake la kiafya, lakini katika ujumbe wake alitoa shukrani kwa hospitali ambayo iliweza kumtibu huko Atlanta na kusema nilipata nafasi ya kuweza kusimulia upande wangu wa hadithi katika kijiji ambapo nilitoka. Wakati huo Diddy yuko rumande akikabiliwa na mashtaka ya kuhusika na mitandao ya kibiashara kama hivyo haramu na unyanyasaji wa kingono kwa wanawake, na lakini pia kwamba akijihusisha pia na mapenzi ya jinsia moja, ambapo kama atapatikana na hatia anaweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 hadi kifungo cha maisha ambacho kikaweza kumhusu Diddy. Sasa bwana Jamie Foxx aliweza kuzungumzia kwamba huenda kwenye baadhi ya hayo matukio kwamba P Diddy anaweza akawa anahusika. Mimi na wewe hatujui, lakini pia endelea kutufuatilia kwa sababu taarifa zote tutakuwa tuna drop hapa na utakuwa unazipata kwa wakati kabisa ambao unakuwa unastahili. YouTube channel yetu endelea kusubscribe hapo ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani, lakini pia na taarifa nyingine zaidi kwenye X, lakini pia bila kusahau Instagram, utufollow, mambo yatakuwa poa kabisa. Ziladi kabisa, that's my name.